Ongezeko hilo ni kati ya wanaotumia pombe na dawa za kulevya wenye umri wa miaka kati ya 15 na 34.
Kulingana na baraza hilo, asilimia 75 ya maambukizi ya virusi vya ukimwi yaliyorekodiwa nchini ni miongoni mwa vijana wanaojihusisha na ngono bila kutumia kinga. Hayo yaliibuka wakati baraza hilo lilipokuwa likitoa kondomu kwa wapenzi waliohudhuria mashindano ya Safari Rally mjini Naivasha. Masha ameshutumu ongezeko la matumizi mabaya ya dawa ya kabla na baada ya kuambukizwa, huku asilimia 6.5 za kesi zikiripotiwa kuhusishwa na ngono isiyo salama.
The last time we had this event, there was a lot of hue cry everywhere because of a lot of alcohol, drugs and substance abuse among young people. And as a ministry, we did rectify that. We've been providing services the whole of this period. We've also been giving condoms for those who are sexually active and trying to insist that it's important for them to be safer. Sexually transmitted infections are going up again. And this is because a lot of them, young people also, even older people who are supposed to use protection are not using it.
Afisa wa afya wa kaunti ya Nakuru, Joyce Njeche, amesema kuwa kaunti hiyo imeshirikiana na baraza la NSDCC kuanzisha vituo 7 vya kupima na usambazaji wa kondomu, akiongeza kuwa wametoa huduma zinazohusiana na maambukizi ya magonjwa ya zinaa kwa vijana zaidi ya 15,000. Njeche amekashifu kuongezeka kwa kasi kwa visa vipya vya virusi vya ukimwi.
Increased cases of STIs and HIV within like Nakuru County, more so Naivasha, and we want to associate that one with the rally that has been happening. And we have taken an initiative through the stakeholders and the NSDCC that they have taken their time to come and come with resources, come with trainers, come with the counselors, talk to our youth. And we have also given self-test kits to many people, more than 10,000. And the one we have given out services, they are close to 15,000 now.
Stanley Ngara, kwa jina maarufu The African King of Condoms, amedokeza kuwa asilimia 50 ya maambukizi